Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia leo pia kukaa kikao kama hichi mwezi mtukufu wa Ramadhani, kukumbushana kuhusu afya yetu. Afya yetu amana, lazima tuilinde. Katika miongoni mwa faida tulioona za kufunga, miongoni mwao tuliona kuwa kidney function, kidney za wabora wakati mtu amefunga. Sasa leo nataka kuangazia hili janga la kidney diseases. Ndio maana hata nimeleta module hapa ya figo, tuangalie kila kitu inshallah kuhusu hizi, na kama kuna maswali itakuwa bora tazungumza kidogo, maswali yawe mingi, kwa sababu nataka watu wajue na iwe more interactive, kwa sababu hili janga ni letu sote na ni jingi na linatia dhiki kwenye community. Sasa ni nini figo? Tuanzie hapo. Wangapi wajua waliosoma biology? Haya, bismillah. Figo kama hii model nilokuja nao leo, sijui kama mtaona vizuri kwa mbali. Figo ni kiungo kwenye mwili, ziko mbili, moja upande wa kulia, moja upande wa kushoto kwenye tumbo, upande wa nyuma zaidi kuliko mbele. Mshakula figo za ng'ombe, mbuzi, labda mna idea of what is going on. Figo ni kama tembe ya haragwe hivi unavyoiona, lakini size yake yategemea na mwili, kuanzia 10 centimeters, 12 centimeters up. Sasa ni kiungo muhimu sana kwenye mwili wetu, ndio maana utaona kuwa 25% ya damu inaenda kwenye figo. Kama nilivyosema, shape yake kama haragwe, iko na sehemu mbili ambapo na ziko mbili. Damu kutoka kwenye moyo directly inaenda kwenye viungo vya kifua, viungo vya tumbo, directly kwenye figo. 20% mpaka 25% ienda kwenye figo. Hiyo ni damu nyingi sana inaingia kwenye hii eneo umeonyeshwa kwa nyekundu. Hapa ndo damu inapitia ikitoka kwenye moyo inaingia kwenye figo, inasafishwa. Function kubwa ya figo kusafisha damu. Kawaida damu yetu tunakula, tunakunwa, kuna mambo mingi yanafanyika ndani ya mwili ambapo ile damu inakuwa si safi, kwa layman's language, kwa lugha ya kueleweka. Sasa ile damu inapita kwenye figo, figo inakuwa kama kitujio, tunajua filter, kitujio cha chai. Sasa ile damu ikiingia hapa inasafishwa, alafu ile damu ikitoka kwa upande huu wa blue inakuwa safi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Sasa ikishasafishwa ile damu inarejea ndani ya mwili, kinachobaki inabakia ndani ya figo, alafu kinapitishwa kwenye hii pipe ndogo inaitwa ureta. Hii pipe inachukua sasa yale yaliyobakia ni maji, damu isharegeshwa. Haya maji ndo tunaita, ikitoka ikifika kwenye kibofu cha mkojo inawekwa mpaka ikishafura zaidi, ushabanwa zaidi, inatoka kama mkojo. Subhanallah, damu kabisa inaingia hapa. Huku ndani kuna vitu vinaitwa nephrons, ambao ni the smallest unit of the kidneys. Hizi nephrons ziko mamilioni ambao hatuioni kwa macho yetu, kwenye microscope ndio ione millions. Ulipozaliwa ikiwa huna shida ya figo zinakuwa nyingi, alafu with time zenyewe zinapungua pungua kiasi cha kuwa ukifika miaka 70 zinapungua zaidi. Na tushaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umma wetu umri ni baina 60 wa 70. Kwa hivyo science pia inaonyesha hivyo hivyo, ukifika miaka 70 zinabakia chache hizo nephrons. Unaona?
Sasa hiyo ni kawaida. Sasa hizo nephrons ndo zinasafisha ile damu, ikitoka huku inatoka mkojo na ule uchafu, utafahamu. Sasa mbali na hiyo figo, nitaizungusha watu wapate kuiangalia angalia. Mbali na function hiyo ya kwanza ya figo kusafisha damu, function ya pili ni kuangalia kiwango cha damu, cha maji. Maanake nasema maji kwa sababu damu ni maji. 70% ya mwili wetu ni maji, miongoni ni fluids kama damu. Sasa damu kama hiyo lazima iregulatiwe, maji ndani ya mwili. Figo ni kitu kama hiyo, kina regulate ile kiwango cha maji, na hapo hapo kufanya hivyo ina regulate chumvi, na nitasema chumvi kwa sababu ni nyingi, kuna sodium, kuna chloride, kuna potassium. Zote hizi lazima ziangaliwe kwa kiwango fulani, na kazi ya figo ni hiyo. Number 3, kutengezwa kwa damu kunaanza kwa figo. Hiyo ni hormonal function of the kidneys. Ina produce erythropoietin ambayo hii ndio ina signal bone marrow kutengeza damu. Kuna mambo ya calcium na vitamin D pia ya play role kidneys. Unaona? Na mambo mengine madogo madogo ambayo sitaingia into details. Ala kuli hali, hizo kubwa nilotaja utaona kuwa ni kipengele kikubwa sana hii figo ya function za mwili inafanya. Ndio maana 20% mpaka 25% damu yote enda huko na inasafishwa. Na hiyo nephron inafanya kazi kila dakika, ina filter kiasi cha kikombe kimoja kila dakika. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anatupa kitu. Ndio mkaambiwa kuna fadhila gani ya Mwenyezi Mungu ambao waipinga? Unaona, zote fadhila ndogo ndogo na kubwa kubwa tumeonyeshwa wazi, na yeye anataka kwa kwetu sisi nini? Kumwabudu. Sasa tushaona miujiza ya figo. Sasa nataka kuangalia magonjwa ya figo, na hususan nitakwenda direct to CKD, magonjwa ya kidney ya chronic. Kuna magonjwa ya acute ambao mara nyingi ile acute yaweza tibika, acute kidney injury ama disease, na kuna chronic kidney disease ambao haiwezi kurejelea ikawa kawaida. At least ikipita stage 3, 4, 5 mara nyingi haiwezi kurejea, lakini ukipata early stages waweza jikinga ukajiregesha. Sasa kidney disease ulimwengu mzima ni number 10, na nilizungumza kwenye darasa zetu zilizopita, number 10 cause of death in the world. Number 10 katika sababu zote za mtu aweza kufa, number 10 ni figo. Ukiangalia Afrika ukuonesha kuwa imezidi Afrika nzima, in 2000 ilikuwa kwa number 18 leading cause of death. In 2019 hapa miaka 19 imekuja namba 14. Unaona, na hizi nawaeleza ni sababu zilojulikana kuwa huwa amekufa na figo, ndio unaweka kwenye data entry ile. Lakini wangapi hawajijui kama wana ugonjwa wa figo? Wingi sana, kwa sababu hatupimi sisi eneo la Afrika. Kija Kenya, wanaojulikana kuwa wana figo, shida ya figo ni 1.4 million kwenye population ya roughly 50 million, 1.4 wote wana kidney disease. Na narejelea hapo, ni watu wanaojijua figo zao zina tatizo. Hawa wangapi hawajijui? Unaona? Sasa wangapi hawajijui? Kuna kitu kingine, 70% ya figo ikishaharibika ndo kwenye damu waweza kuiona. Yaani ni kiungo ambacho chaweza kustahamili magonjwa kiasi cha kuwa yaweza fanya kazi na 30%, 30% ya function yake, na bado ukawa waendelea vizuri. Unaona? Kwa hivyo ni kitu ambacho chastahamili ugonjwa. Haya, tukae tusiangalie, kwa sababu hauna symptoms. Naanzia symptoms za kidney failure sasa, hakuna symptoms Kuanzia mwanzo mpaka uwe taabani ndio una dalili za figo kuharibika. Utakuwa mtu kama wa kawaida, lakini figo zako zishaanza kuharibika, wewe hujui. Hapo ndo kuna tatizo, kwa sababu sisi hatuna tabia ya kupima mara kwa mara, na ningependelea mtu yoyote kuanzia 35 onwards awe at least kila mwaka apime hivi vipimo, miongoni damu iangaliwe kwa kiasi gani, hana infection, unaona. Namba 2, figo zake ziangaliwe kama zishaanza matatizo, kama ziko sawa apime mkojo, maana ule mkojo kama dirisha la figo, hatuwezi kuona figo. Dirisha ni kumaanisha kuna dalili kwenye mkojo ambazo waweza kukupatia function ya ile figo kabla hazijaharibika, unaona. Alafu kuna cholesterol lazima tuiangalie, sukari, tupime pressure, mambo kawaida hayo, at least every year tufanye. Kama uko sawa wajihisi mzima, ufanye mwaka huu, waweza kaa miaka miwili mitatu, kwa sababu pia ni ghali kufanya vipimo, lakini usiache kujiangalia, especially ukiwa na risk factors. Risk factors za figo ni nini? Number 1 ni hypertension. Ukiwa kwenye familia kuna pressure, wewe ushakuwa kwenye risk factor, ima ni baba ima ni mama. Kama wote wawili factors risk zinazidi, unaona. Ya pili ni sukari. Sukari upande wa mama, upande wa baba, wewe pia uko kwenye risk ya sukari, na wewe pia uko kwenye risk ya mambo ya figo. Na sukari utaijua kuanzia 35 and above ya type 2. Hapa ndo tunaongelea type 1 unaipata toka utotoni. Ukiona we mwenyewe una sukari, chance zaidi. Ukiona we mwenyewe huna sukari, wazazi, chance inapungua. Lakini na ikiwa ni mzazi mmoja, chance inapungua. Ikiwa wazazi wawili, we mwenyewe una sukari, chance ya kupata sukari ni kubwa, na chance ya kupata shida ya figo ni kubwa zaidi, kwa sababu 40% ya watu wenye kufanyiwa dialysis ama wenye kufanyiwa transplant, figo zimeharibika kabisa, wana sukari. 40%, 40% ya patient wa sukari end up in dialysis ama CKD. Unaona kama ni asilimia nyingi sana ya sukari, kwa sababu ile sukari, na nitarejelea tena, sukari ya kati na kati ndio sumu kabisa, kwa sababu ile sukari ya kushuka, mdunga insulin ama hukula, itakupatia symptoms, utajua. Sukari iliyoko juu sana zaidi ya 30 itakupa symptoms, utajua. Lakini sukari ya hapa 12, 15, 16, wagonjwa wangu wengi wananiambia haina neno, sukari nzuri, iko ngapi? 15. Mimi nalia, yeye wacheke. Najua sababu, kwa sababu hii sukari ikienda, especially ile baada ya kula ya asubuhi yaweza kuwa sawa, baada ushakula upimi tena yaweza kuwa 15, 16, ambapo sasa ishaanza kuharibu macho, moyo, figo, wewe bila kujua. Kwa sababu sukari, nitakupa mfano mmoja tu, 20% to 25 lazima damu ifike kwenye figo. Mgonjwa wa sukari damu yake inakuwa nzito, anakuwa dehydrated, anakojoa sana, unaona, na labda hanwi maji. Sasa niambie, sukari ukiitia ndani ya maji inakuwa vipi? Inakuwa nzito shekhe, unaona. Sasa ile damu yako yenyewe nzito, mfano tunakupa kwenye figo haifiki sawa sawa, na maji yampungua kwa sababu you are dehydrated. Hiyo ni sababu moja tu kwa picha ya wazi hivi na kueleweka kwa figo zapata tabu, unaona. So dehydration secondary to diabetes na dehydration kwa sababu nyingine yoyote yaleta shida ya figo. Wale ambao waenda siku nzima bila kunywa maji, unaona, labda anakunywa maji wakati wa kula tu, glasi moja asubuhi, moja ya mchana, moja jioni, haitoshi. Utakuta mtu huyo huyo yuanwa soda 6, 7 kwa siku, unaona. Sasa soda sisemi ni wakataze kabisa kwa mtu ambaye anaweza moja mara moja kwa wiki, si mbaya, lakini una studies ambao mwenye kutumia zaidi ya soda 2 kwa siku, baada ya muda figo zake zaharibika.
Sababu inaweza kuwa ni hiyo hiyo, ile soda ina sukari nyingi, inakufanya you are dehydrated, unaona. Na alafu soda si maji, maji unapata ile rehydration na unakuwa vizuri. Soda hata ukinywa sita you don't get rehydrated, unaona, bali unaweza kujizidisha kwa dehydration. Alafu kama Coca-Cola, Pepsi zina contain caffeine. Caffeine inasababisha direct shida, itapandisha pressure ambayo inaweza kuharibu figo. Alafu kiwango cha Coca-Cola cha sukari ni kubwa kuliko kote. Sasa ile sukari pia inaweza kufanya uwe mnene, inaweza kufanya atherosclerosis ya mishipa yawe midogo, damu hiyo yapita kwa shida kwenye figo, unaona, za kupatia sukari. Yote hizi inachangia kwa ufupi mambo ya figo, unaona. Kuna vitu vingine kama infections, niliyasema haya pia. Mtu akipata na infection hajui ya wapi na homa ama nini, enda kukimbilia antibiotics, unaona, na anaumwa na viungo kwa sababu ya infection, anaendelea kutumia tembe hizi za maumivu. Antibiotics zingine zinadhuru direct figo, unaona. Daktari ndo aweza kukuambia kama una high risk ya mambo ya figo, anaweza kuavoid zile. Wewe kama mtu tu ukusomea mambo haya huwezi jua. Kuna dawa za maumivu tunazozipenda sana kama mara moja, sona moja hizi diclofenac zauzwa hata kwenye maduka ya Wameru ama nini. Hizi pia zinaharibu direct figo. Kwa sababu gani? Nitawaambia, zinafanya mishipa ya figo ya banike, figo hazipati damu ya inavyotakana, unaona. Sasa kutumia siku moja mbili haidhuru, unaona, lakini kuitumia kwa kuendelea miezi 6 7, watumia diclofenac haribu ile figo, ya haribu kiasi cha kuwa yaweza kukufikisha kwenye CKD. Na hawa ni watu ambao wana magonjwa ya kuendelea chronic, kama wenye kuumwa na magoti, wenye kupata arthritis ya joints, unaona, wenye kuumwa na mgongo, pengine ni driver ama nini, badala kuja kuchukua utaalam kwa wajuzi, anameza hizi dawa mfululizo. Kama nitakupa mfano wa madereva, poleni kama mko hapa, lakini lazima nisi kwenye driver, let's say long distance truck drivers ama bus, unaona, nitapeana mfano kwenye huu ili ieleweke. Number one, yuko kwenye mskani pale kwenye mskani, hili joto tunalolisikia sisi tuko chini ya feni, yeye yuko kumskani na hapo kuna engine na betri, atakuwa yuko namna gani? Hiyo ni dehydration, eh? Na kumbuka, si wingi wanaokana maji wakanwa mara nyingi, unaona, wanasubiri labda afike Mtito ama nini ndo anwe maji, unaona. Namba 2, aweza kuwa mpiga trip nyingi, anasinzia, ataitisha, misha waona personally, ataitisha energy drinks, Azam nini, unaona, ile ni caffeine na sukari tena kwa mtu ambaye already ako dehydrated. Alafu angalia kazi zao ni za kukaa muda mrefu, hawatembei, saa nyingine waweza kuwa wanene, unaona. Angalia lishe lao ni junk food most of the time, chips, kuku nini, unaona, kwa sababu viko, unaona. Alafu sasa kuna wale wengine huingilia uasharati ama nini, lazima tuwaseme haya, unaona, akapata magonjwa. Sasa niangalie, angalia risk factors ngapi hapo, labda pengine baba na baba ana sukari na pressure, haiangalii vizuri, labda akishuka anaumwa na miviungo, ameze na diclofenac. A very good example of multi risk factors za kupata figo. Unaona, kama mnao majumbani ama rafiki, tuwaeleze mtu kama ule lazima anwe maji ya kutosha, asile dawa za over the counter kama diclofenac namna hii. Kama ana sukari aiangalie, unaona, kila mahali awe na kidude chake cha maji anwe. Hapo ndo utarekebisha na utaepuka na mambo kama hayo. Same na all of us. Huo ni mfano tu nimepeana. Aweza kuwa ni mtu kwenye bank pia ni kukaa na kufanya mambo kama hayo, zote zachangia namna hiyo. Shafahamu. Sasa risk factors zingine ni infections kama nilivyotaja. HIV infection direct yaumiza figo, hizo ni katika viruses. Kuna hepatitis B, hepatitis C ambao hatupimi mpaka tulete shida. Hepatitis B na C waweza ishi nao miaka 20 bila shida, bila ya kuona, lakini directly zaumiza figo. Kuna viruses zingine za mafua tu za haribu.
Kuna bacterial infection kama za tonsillitis, streptococcus something zasababisha hizo. Unaona? Zote hizi, malaria ni parasite yaweza haribu figo. Zote hizi zachangia. Huu ni upande wa infection. Kuna upande wa cancers. Kuna cancers directly za block shida ya mambo ya mkojo, upande wa kuja damu na upande wa kutoka mkojo. Kuja kwa damu ni shida za damu, magonjwa ya kansa ya damu, kansa zingine zote ambazo zitasababisha blockage ya damu kuingia kwenye figo, ama kansa za figo zenyewe zinazosababisha shida. Unaona? Na nyingine ni obstruction. Sasa kansa za prostate. Prostate kila mwanamume anayo, unaona? Inaitwaje kwa Kiswahili? Mbegu dume, kitu kama hicho nasahau. Lakini prostate inafanya kansa saa nyingine ama inafura bila ya kansa, hiyo inasababisha blockage pitisha. Unaona, hizo ni upande wa chuma za makansa. Kuna sababu za post kidney disease ama obstructive causes. Kuanzia, shukran, maneno yote niliyoeleza yanakategoriziwa pande tatu. Pre-renal, shida kabla ya kufika kwenye hii figo, ambao shida za mwili kama pressure, sukari, unaona, dehydration, hizi ni kabla ufike hapa. Kuna umetoka damu nyingi, hemorrhage. Kuna mambo ya pregnancy yaweza sababisha shida ya figo, unaona, mingi sana, ndio hizo infection na kila kitu, shock yaweza leta. Kuna renal sababu za disease ambao ni magonjwa direct yanayoathiri hizi figo, anything ambayo yaweza leta shida. Hasa miongoni mwao ni infection nilokuambia, eneo lolote, tumors, cancers, nini, unaona. Kuna magonjwa ya hizi figo zenyewe zinaitwa glomerulonephritis, unawapata watoto sana na wenye magonjwa na infection inaleta shida kwenye figo, kuleta hii shida, unaona. Hizi ni kwenye figo zenyewe. Alafu kuna hii ilikuwa kunataka kusema kabla hii sample kuletwa ni post renal, ambapo hii pipe sasa isha filter ile damu, imetoa mkojo ambao itashuka mpaka kwenye kibofu cha mkojo, iwe temporarily stored mpaka yani mtu akisikia urge ya kukojoa ndo atapata kukojoa yatoke. Sasa any obstruction from hapo kwenye kuanzia sehemu ya kutoka mkojo kuja juu kwenye kibofu cha mkojo mpaka kwenye hii pipe inaitwa post renal. Unaona, ama ndani ambapo ishapita kwenye figo. Hapa sababu kubwa ni kwa wanaume ni prostate ambayo yaleta obstruction kiasi cha kuwa ile mkojo haitoki vizuri, inaziba. Ikiziba mtu hamalizi kukojoa. Asipomaliza kukojoa, hii mikojo inarudi juu, kwa sababu pipe yoyote ikiwa imezibwa upande mmoja haipati kupitisha, lazima yale maji yatafuta njia, kwa sababu mengine yanakuja kutoka juu. So the urine comes, ina stop hapo, nyingine inarudi huku juu. Ikirudi huku juu inafanya hii figo ipanuke. Ikipanuka inaleta shida, inaitwa obstructive uropathy secondary to hii prostate gland. Unaona? Sababu nyingine kama hiyo ni mawe kwenye figo, na dalili ya mawe mara nyingi ni mtu hanywi maji ya kutosha. Kuna familial predisposition ya mawe kwenye figo. Kama kuna kwenye ukoo mwafanya sana mawe, basi wewe waweza pata pia. Kuna pia magonjwa mengine yanasababisha mawe zaidi, unaona, lazima yawe addressed. So ukipata mawe kwenye figo ambao inaonekana na maumivu zaidi, hizi figo ziko located on your posterior abdomen, zaidi karibu na mgongo kuliko kwenye tumbo. Sasa ukiwa unaumwa sana sehemu hii, kuja upande wa juu huku mpaka ukikojoa sikia maumivu, inaweza kuwa mambo mawili: ima una obstruction ya kwa sababu ya jiwe, ama kuna obstruction sehemu ya chini ya mawe ama prostate, ambayo yaleta mawe yaweza kukuumiza directly kwenye hii figo yakakuleta maumivu, ama yaweza kuzuia maji yasipite yakafurisha hii figo Kuletea watu call hydronephrosis ambayo yaleta maumivu. Na alafu kama itatoka chembe chembe za mawe kidogo, ukiwa utakojoa, ya usikia kama wakojoa na mchanga, ni dalili ya kidney stones, lazima zije ziangaliwe. Na mara nyingi wapata watu ambao hawanywi maji ya kutosha, kwa sababu ukinywa maji mkojo hayakai sana kwenye kibofu na kwenye figo hayasubiri kuform mawe, unakojoa haraka haraka. Nitawapa mfano mzuri wa kuangalia. Ukijiona, wacha na sahihi kwa funga pia mikojo badilika rangi, lakini mala mtana ukiwa mikojo yako yako manjano sana, inamaanisha wewe hunywi maji ya kutosha. Ukiona mkojo wako unafanya kama povu, inamaanisha kuna shida. Unaona, mkojo atakana uwe karibu light yellow, si nyeupe sana. Ikiwa nyeupe sana pia yaweza kuwa na shida ya figo, kwa sababu yaweza kuwa haifilter. Unaona, ama ikiwa dark sana yamaanisha hunywi maji ya kutosha, ama figo zishaanza kuharibika. Unaona, so hivyo yafaa kuwa yellow kidogo tu na isiwe na maumivu. Mkojo wafaa itoke flow nzuri. Kwa wanaume mkojo wafaa iruke mbali kidogo, iwe na nguvu. Kwa wazee zaidi ya miaka 50 kwenda juu, ile flow ya kama mtoto mdogo wa 13 14 inapungua. Ikipungua pia lazima uje tuangalie prostate iko salama, kwa sababu pia ya fura ikifika ikiwa haijakuwa mbaya sana, tuweza kupa dawa ikairegesha ile flow. Yafaa kuwa na flow nzuri na isiume. Ukihisi yauma ama inaziba kiasi cha kuwa mpaka upige pumzi ndio mikojo itoke, hapo ni lazima tuangalie prostate yako ama blockage aina yoyote. Unaona? Sasa hizi sababu za figo kwa kujua haraka upesi. Sasa figo inaharibika utajuaje? Swali zuri, kwa sababu mara nyingi hujui, na ukijua huwa tushachelewa. Unaona, figo kuharibika itaanza kuharibu zile functions za kidney nilokutajia. Number one, maji yatakuwa hayawezi kuwa regulated vizuri, huwezi kukojoa kiwango kinachotakana. Maji yanabakia ndani ya mwili kwa muda mrefu, yanakuwa mingi. Maji yakiwa ndani ya mwili lazima tutafute njia yatoke. Unaona, kama hayatoki pressure lazima itapanda. So mtu hana pressure miaka yote, alafu all of a sudden pressure yake yaja juu, na pressure ya magonjwa ya figo sana huwa juu sana, moyo zaidi ya 160. Unaona, aweza kuwa ana pressure ambapo saa hii imekuwa kubwa sana yamsumbua, ama hana pressure, all of a sudden ampata hana pressure. Hiyo ni sign moja ya figo kuharibika, kabla hajakuja hawa mengine nitakayokuambia. Number 2, mikojo kupungua. Zamani kwa kukojoa mara 6 7, sasa hiyo wakojoa mara moja ama baada ya siku 2 3 ndo ukojoe. Hiyo kupungua kwa mikojo ni dalili. Kukojoa mikojo mingi sana pia ni dalili. Unaona? Na ingine sasa, ukiwa hukojoi sana, pressure ya juu yajaribu kukusaidia mwili kutengeza, miguu yaanza kufura. Utaona watu wa figo miguu yao yamefura sana. Miguu ile ile kazi ya moyo tulizungumza kupump, inakuwa maji ni mingi sana kiasi cha ule moyo unapanuka, hauwezi tena, so yale maji yanabakia ndani ya mwili. So miguu yaweza panda mpaka juu ya mapaja, yaweza kuja mpaka kwenye tumbo, yaweza kuingia kwenye mapafu. Sasa fluid overload yaweza kuonekana kwa mapafu tu, mtu wakohoa kohoa, akilala flat haezi, kwa sababu pafu lina maji. Sasa fluid overload ni one sign of kidney failure. Unaona, unakufura mwili kupita kiasi na kukohoa. Kuna shida ya potassium, yale madini ambayo figo zinarekebisha, potassium, sodium, zote hizi calcium, phosphate zikileta matata, hususan potassium ndio kila. Potassium inaweza kuua haraka bila ya kujua, na potassium ni madini inayopatikana kwenye matunda, lakini sasa figo ndio huwa unairekebisha kiwango kinavyostahili. Sasa figo zikiharibika, hii potassium haiwezi kurekebishika, inakuwa nyingi sana. Ikiwa nyingi, Hii potassium kazi yake ni kuleta action potential, kutengeza electricity ndani ya mwili kwenye cellular level, kwenye ile tiny cell, hapo ndio inafanya kazi. Sasa inaonekana kwenye mwili mzima, inaweza kuwa action potential ya miguu haipatikani vizuri, kwenye moyo haipatikani vizuri, lakini zaidi ni moyo. Moyo ni msuli zaidi. Sasa hii potassium yaweza kufanya moyo usimame pap na mtu atuache. Yaweza kumfanya mtu awe very weak, hawezi hata kutembea. Yaweza kumfanya mtu asipate fahamu kwa sababu electricity haitoki. Same with sodium. Ikiwa maji ni mingi, sodium huwa uko chini. Sodium pia inaambatana kwenye ile action potential. Waliosoma chemistry, ile anion na cation change lazima ilete electricity, ndo kama charger ya mwili yetu. Unaona? Sasa ikiwa hupati charge wewe huwezi kufunction, sasa hapo inaharibu. Unaona? Kitu kingine, damu itaanza kushuka, kwa sababu nilisema kuwa erythropoietin inatengeza damu ndani ya mwili. Ikiwa figo imeharibika haipatikani na damu itakuwa haitengezeki. Sasa chini hauna sababu nyingine yoyote ya damu kupungua, hauja bleed, haujafanyika chochote, damu ikipungua inaweza kuwa ni sign of CKD. Unaona? Kitu kingine muhimu ni calcium and phosphate balance. Unaona? Calcium inapatikana kwenye bones, mifupa. Mifupa yako yanachukua calcium ndio inakuwa ngumu. Ikiwa figo zimeharibika, vitamin D na calcium hauwezi kutengeza, mifupa yako itakuwa dhaifu. Nakumbuka calcium kazi yake nyingine pia ni kwenye action potential. Sasa ikiwa huna calcium, mwili utatafuta njia kivovote utengeze calcium. Sasa kwenye mifupa kuna parathyroid hormone inasababisha breaking down of bones to release calcium. Kwa sababu hapa calcium iliyostoiwa kwenye mfupa si muhimu tena. Calcium ya kurun ile electricity ya moyo, misuli ndio inatakana. Na kama figo haifanyi kazi kuleta hii, lazima mwili ujitetee, ndio utavunja mineral ya bones utengeze calcium na mambo mengi. Unaona? Sasa utakuta watu wa figo wana shida na bones, inakuwa very weak, wengine hata wanavunjika. Unaona? Na wengine wana problem ya action potential, yani wanapata numbness ama wanafanya kutetemeka. Hizi zote zinasababishwa figo zikiwa na shida. Nyingine ni acid base balance. Hizi electrolytes zote zinasababisha pH ya kuwa optimum ndani ya mwili. Lazima iwe kati na kati, isiwe acidic, isiwe alkaline, iwe hapo katika kati, na figo ndo inasababisha hiyo kazi. Kwa hivyo ikifail, waweza pata metabolic acidosis ikamletea madhara. Unaona? Sasa katika kupima hizi figo unapima kitu gani kujua? Ukishakuja na hizi, ama we mwenyewe umeenda kupimwa damu, kupimwa damu ama mkojo, unaweza pata ile figo ziko namna gani. Ama kama kuna obstruction unapigwa picha kuangalia kama kuna figo zina mawe ama kuna prostate imefura. Zote hizi zitakupatia na itakuonesha figo size zake, na kama kuna dalili ya nephritis ama infection yoyote tutajua, na mkojo pia. Sasa ukiwa wewe mwenyewe umeenda good citizen, watakujua afya yako, utafanyiwa hizo test utajua. Lau umepata hayo madhara tuliosema, umefika kwa daktari, pia daktari ata offer kufanya hizi test. Akishaona atakupima nini? Atakupima damu, kuangalia kidney function test. Zinakuja vipengele kama vitano muhimu: sodium, chloride, potassium, urea and creatinine. Sasa hizi ni tatu ni electrolytes, hizi mbili ndo true function ya haraka na rahisi ya kuangalia figo. Lakini narejelea, 70% za figo zikiharibika ndo hizi zaanza kupanda. Unaona? Sasa urea and creatinine lazima ziwe normal. Zikiwa juu ni matatizo. Zikiwa juu, hiyo urea yaleta mabadiliko mingi ndani ya mwili. Ya kwanza kupotewa na fahamu, huo hujielewi. Unaona? Nyingine yaweza kuleta maumivu ya tumbo, uremia, yaweza kusababisha damu kupungua na kubleed kiholela. Creatinine ikipanda pia ni sumu hii. Shafahamu? Na test ya mkojo. Mkojo tuangalia nini mara nyingi? Protein. Ikiwa protein iko nyingi kwenye mkojo, hii figo ina filter proteins na vitu vingine muhimu kwa mwili. Kuna vitu ambavyo vikifika kwenye figo, Vinaregeshwa kwenye damu. Hiyo ndo katika filter ya figo. Sasa hii figo ikiharibika, kama filter kikitujio kikipasuka, chapitisha vitu muhimu, unaona. Sasa vile muhimu kama proteins zapita sasa, zaingia na damu yapita through kidneys, inaingia kwenye mkojo. So ukifanya test ya mkojo tunaweza kuona hizi proteins na damu na nini tujue, ushafahamu. Sasa hapo upande wa test, upande wa staging sasa ya kidney function, yule daktari lazima akustage kama uko na end stage kidney failure. Hapo kuna options mbili, ima dialysis ama transplant. Ama dialysis ukisubiri transplant. Kuna vitu ambazo ataangalia kama una sababu ya kuanzishwa dialysis, lazima uanzishwe. Stages ambazo si mbaya, 1 or 2, daktari atakuangalia, atarekebisha kinachosababisha kidney failure. Mara nyingi kama tunavyosema ni sukari na pressure, na ukiwa sukari na pressure waiangalia vizuri, stages 1 or 2 yaweza jirekebisha ikajirejea sawa, lakini ukichelewa inaweza kuja huku kwenye stage 4 na 5 ikaja mambo ya dialysis. Unaona, stages za kwanza bado ni rahisi kuitibu, angalia sukari yako nini. Stages ya 4 ni very expensive, watu wengi hawawezi kusimama matibabu ya figo. Kwa sababu gani? Kitu ambacho chasafisha damu kila dakika na kitu chenye kusafisha damu mara mbili kwa wiki itakuwa sawa kweli? Haiwezi kuwa sawa. Mwenyezi Mungu ametukia figo ambayo kila dakika yasafisha. Sasa ukiambiwa dialysis, hapa kuna mashaka kwenye community yetu. Nisha notice mara nyingi ukimwambia mzee, bwana, sukari yako, figo yako imefikia kuharibu figo, figo yako haina nguvu kusafisha damu, wamueleza vizuri, hakuamini mzee. Mara nyingi haya, chukua siku mbili tatu hizi uje kila siku tupime figo, tupime mkojo kama yuko ojini, tuangalie nini, alafu zungumze na familia. Basi mutateta na huyo mtu. Upande wa sukari na presha, musalimiano, maheshimiano. Ukimwambia figo zako zimeharibika, mwanza kuteta, atakugura. Na ni kawaida, tawaelewa. Atakugura, atakwenda second opinion, third opinion, hata fourth opinion wengine, tegemea vile uzito wake unavyomwezesha. Atatoka enda kwa daktari mwingine, kama ni daktari wa maana atamwambia yale yale, ataenda watatu, wengine watakimbia. Baada ya kuambiwa na watatu, ataenda kwenye herbal medication. Unaona, wajaribu kule mwanzo, subhanallah, akirudi huku tena figo zishaharibika, haziangaliliki, headache kwetu sisi. Unaona, sasa akifika pale mahututi, sasa hapo sasa hukujipangia. Ukiambiwa na mapema waweza kujipanga. Kujipanga means pesa, kujipanga means wewe mwenyewe utulivu wa akili yako na psychological wewe ushakubali hili jambo. Unaona, kujipanga, kuambia familia yako, extended family, mjue mtasaidiana vipi. Unaona, sasa wakija kwenye end stage, ndio muhimu nataka kusema, wakishakubali tunaanzisha dialysis. Hata Amerika, wacha Kenya, si ni nchi ya kimaskini, hata Amerika matibabu ya figo yanawapatia burden wale wa citizen wake. Kama huna insurance ya kukusaidia ni pesa nyingi sana, millions of money spent both kwa ule mwenye ugonjwa na serikali pia, kwa sababu serikali yasimamia. Hata hapa sasa Kenya serikali ina pesa nyingi inatenga kwa upande wa mambo ya figo. Sasa nitakuvunjia tu ile mtu amekuja sasa figo zake zote mbili hazimsaidii kwa sababu zote nilokutajia. Lazima tusafishe damu, kwa sababu ile sumu ndani ya damu yaweza kumfanya hata kufa, unaona, na kupotezwa fahamu na mengineo. Sasa hapa lazima apate access ya kuwekwa kwenye mashine, number one. Akiwa anchelewa sasa inakuwa tunakimbizana. Ni uzuri akubali mapema tuanze, ama ajijue mapema tuanze. So hapa kwatakana senti karibu 50,000 kununuliwa ile katheta, kuwekwa ile katheta, unaona, na kuanzishwa dialysis. Na kuna vipimo kabla ya kuanzishwa dialysis. NHIF yasimamia siku hizi, lakini inasimamia dialysis mbili tu kwa wiki.
Unaona, haisimamii mambo ya catheter, haisimamii, na tujui inaokuja itakuwa vipi. Unaona? Sasa lazima mtu 50,000 awe nazo mfukoni. Wangapi sasa hii kwenye akaunti zao kuna 50,000? Wachache sana. Unaona? Sasa ni hapo hapo mchango nini kupatikana hiyo tena, hiyo ni temporary, haiko kwenye mashine afanyishwe dialysis, na dialysis za kwanza ni tatu mfululizo, ndio apate kidogo nusra ya kuangalilika. Alafu baadaye kushapima vile vipimo tuweza mgawanyia mara mbili kwa wiki. Sasa hizo mara mbili kwa wiki, ikiwa ana NHIF yamsaidia, ikiwa hana shehe, mpawa figo bure ya kutegezea damu ni 10,000 kila session. Wewe unkaa masaa 4 tu kwenye ile mashini shehe, watajua 10,000. Pesa nyingi sana hizi. Na hiyo mara mbili kwa wiki pia haitoshelezi, ni ile stirihali, kwa sababu wagonjwa wengi, mashini kidogo, madaktari kidogo. Kwa wenye senti zao ambao hawajapata transplant, wanaweka hii mashini kwao majumbani, millions of money. Mashini moja labda milioni 3 4, na ile plant mpaka ianze ile mashini kufanya kazi pengine spend milioni 7 hivi. Lakini kwa mwenye nayo anaamka, anaingia chooni kuoga, ama kabla kuoga anajiweka kwenye dialysis. Yeye mwenyewe amefundishwa relative, ama kuna attendant anamweka kwenye dialysis kila siku masaa mawili matatu, kutegemea na zile sumu zake zinapokwenda. Kila siku lazima akae pale compensate. Kwa hivyo after 24 hours asubuhi akiamka anakuja jiweka tena. After 24 hours, wangapi wanaweza hivyo hapa Kenya? Uzunguni wako, unaona? Lakini sasa wewe umpatiwa kitu subhanallah cha kusaidia namna hiyo, kihifadhi. Unao risk factors zifuatilizie, huna risk factors jikinge. Unaona? Hiyo ni option 1. Sasa to back to reality, watu wengi obviously hawawezi kufanya hivyo. Sasa dialysis iko sehemu zinazofanya dialysis Malindi ni mbili peke yake, Malindi District Hospital na Taufik Hospital, mbili peke yake Malindi nzima. Kilifi ni mahali pawili tu, Kilifi General na kuna Memphis Hospital, mahali pawili, mahali panne tu Kilifi County nzima. Subhanallah, unaona sasa lazima tujikinge jamani. Sawa, ushapata hiyo dialysis ya kusaidia, una follow up gradually. Kuna vipimo vingi ambavyo vitahitaji pesa pia, unaona. Tuambia wagonjwa wetu, ukiipata mapema, tukiona dalili kuwa yaharibika, the best option na ni cheap, ni expensive kuanza, lakini ni cheap long term, ni transplant. Usichelewe. Ukishaona figo zenda vibaya, tafuta mtu akupatie figo miongoni mwa watu wa nyumbani karibu, ni ndugu yako, kazani yako, lazima ipimwe kama damu zenu zalingana, za match kila kitu, aweza kupa figo. Sasa yeye atatolewa figo akupe wewe ikiwa za match. Zafanyika Kenya siku hizi, bajeti yake ni kama milioni 1.5, milioni mpaka milioni 2. India pia inaweza kuwa rahisi zaidi, unaona, lakini hapo utakuwa ume save hii long term upande wa pesa, kwa sababu dialysis kila siku ni ghali, na dialysis kuna vipimo pia ukiviweka hapo, kuna mara katheta ishaharibika yafaa kuwekwa nyingine, kuna mambo mingi ambayo hii dialysis ukitumia kwa muda mrefu unaona inakuwa inapita ile pesa ya kufanyiwa transplant. Kwa hivyo transplant is long term cheaper than dialysis, unaona. Ama waweza anzishwa dialysis huku ukiangalia namna kufanyiwa transplant bora. Alafu upande wa dialysis kuna access, kuna ile ya kutobolewa hapa kuwekewa catheter. Hiyo temporarily twaweka kusaidia mara moja tufanye haraka, lakini hii pia inaleta madhara baada ya muda. Dhara la kwanza ni infection, mtu anaweza pata infection kwenye ile catheter. Dhara la pili, mishipa yako yaweza kuziba kwa sababu ya clot ama atherosclerosis, unaona. Sasa hii tofaa tuweke mwanzo tu, kwa sababu uko taabani, wafaa uweke zaidi na insist na wenye wagonjwa wao ambao wafanya dialysis waambie wafanye fistula. Nini fistula? Itachukuliwa mishipa yako miwili, ule wa artery na vein, itashikanishwa kwa surgical.
Kwenye utakatwa ngozi ile mishipa iunganishwa, alafu kufungwa ngozi. Sasa ile baadaye ina machua, ina form, inakuwa nene, ina form what call a fistula. Sasa inakuwa chini ya ngozi, inakuwa kama kiungo chako, haingii infection, haisumbui sana, si kama hii ya hapa dialysis catheter. Unafahamu? Sasa hizo ni namna mbili za kusaidia figo ambayo imekufa kabisa. Bali kuna madawa, kumbuka, ya pressure ya sukari lazima angaliwe, na lazima afanye mazoezi na lazima ajilinde na diet. Maji kwa mtu ambaye afanywa dialysis kama hakojoi lazima apunguzwe. Sasa hii una huru hakuna hata jagi zima la maji. Alhamdulillah, figo zetu zitasafishwa. Wao shekhe, lita 1 peke yake kwa siku ndio tofauti tuambie watumie, kwa sababu akipitisha lita 1 iwe lita 3 4, baada ya siku 3 anakuja pumzi juu juu, anakohoa damu saa nyingine, unaona maji ndani ya mapafu. Kwa hivyo neema tuliopewa tuichukue, tuiangalie hizi figo zetu, na wenye ugonjwa Mwenyezi Mungu awafanyie sahali na wajilinde pia na maji na diet. Kuna magonjwa, kuna vyakula vingine kufanya zile nilokuambia potassium na sodium kupanda juu ama kushuka zikaleta madhara. Mtu wa CKD, mtu ambaye figo zimeharibika, yuko kwenye dialysis ama kwenye dawa, hafai matunda mengine kula. Matunda kama ndizi hafai kula nyingi, unaona. Vitu kama maji ya madafu hafai kuona mingi kwa sababu ya contain potassium. Maziwa hafai kunywa mingi. Hizi mayungu tupenda sana wakati wa Ramadhani hafai kula nyingi, unaona. Fruit ama juice za orange hafai kunywa nyingi. Passion ndio mbaya zaidi, unaona. Hizi zote zinachangia potassium kuwa juu sana, kumletea madhara, unaona. Bali aweza kunywa maji ya ndimu si mbaya hivyo, maji ya watermelon si mbaya, matufah si mbaya sana, unaona. Na kuna greens pia afaa kula, lazima aelezwe kwa makini, unaona. Maji nishasema apunguze, na hivyo vyakula pia. Na risk factors zingine, uvutaji wa sigara, kusaga marungi, mogokaa, pombe. Hizi ni mbaya sana kwa figo, 100%. Kiasi cha kuwa pia pombe inasababisha dehydration, inasababisha uric acid kuwa juu, inasababisha direct damage to the kidneys. Unaona? Hiyo ni pombe. Sigara si kidney tu, viungo vyote vya mwili vaathirika na uvutaji wa sigara. Zina hata alter zile mishipa ikafanya ya zibe sigara direct, unaona? Na mogokaa pia ya kufanya uwe dehydrated, amphetamine zile fanya moyo uende mbio, unaona? Na mwenye kusaga mogokaa atachanganya vitu vingi, ama marungi atachukua zile zile nilokuambia tu mwanzo, soda, energy drink, unaona, atachanganya na mambo mengine yote ambayo yadhuru. Kwa hivyo kwa hii Ramadhani tufunge funga yetu ambayo yasaidia figo, tuangalie afya yetu, tuangalie wagonjwa wetu wa figo pia, tuwapatie advice nzuri, waje na mapema, na waliopatikana na hizi figo tuwape moyo pia, kwa sababu depression is one of the leading causes of nini problems kwenye CKD. Mtu akishajiona kuwa figo zake zimekufa, ana give up in life. Sasa ata deteriorate zaidi kwa ile depression kuliko hata hiyo figo kumharibu. Na akiwa na depression namna ile, hato follow up madawa, hato follow up madaktari, itakuwa ni shida. Kufikia hapo, alhamdulillahi rabbil alamin, wacha tusikize maswali yenu. Bismillah. Naam habibi.